My topic is the benefits of being faithful in the house of God or in the work of God. Bwana asifiwe. Kuwa mwaminifu. The benefits. Benefits kwa Kiswahili ni faida ya wale wako waaminifu katika kazi ya Mungu na katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. I am talking about the benefits. Faida ya wakati unafanya kazi ya Mungu, wakati uko katika nyumba ya Mungu unapatikana. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. And before we see the benefits, tutaangalia the word faithfulness, what it means. Bwana asifiwe. You know our God is faithful. So wacha tu niligugu nikaona the meaning of the faithfulness is according to the Bible, faithfulness means completely reliable, loyal, true to your word. Bwana asifiwe. True to your word. Ukisema utakuwa kanisani, that is what you mean. Utakuwa. Bwana asifiwe. And that is faithfulness. Kuwa mwaminifu. Praise the name of the living God. Katika nyumba ya Bwana. Sometimes we are not faithful, and may the Lord help us to be faithful. Kwa sababu hakuna kitu Mungu anadhamani kama faithfulness. Anasema he will be faithful to those who are faithful. Bwana asifiwe. Na brethren, nataka kupeana example na mtoto wako. Mtoto wako kama Pastor Marete, nitatumia yule kijana yako. Huyu kijana yako akuwe akipenda Mungu. Bwana asifiwe. Anaamuka anasema, mama, papa, wacha tuombe. Papa na tuseme ako anasoma. Anaamuka mapema. Anaenda munaomba na yeye anasema papa na mama tuombe. Munaomba. Anasema sasa nijitayarishe niende shule. Anaenda shule. Na pale ni mtiifu. Bwana asifiwe. Kwa walimu. Bwana asifiwe. Unaweza kusikia nje? Unaweza kusikia mzuri sana. Bwana asifiwe. The same case applies to our God. Wacha tusome Exodus 20, 23, 23. Screen for me 23. 23 from 25 to 26. Verse 25, okay. Knife. Worship the Lord your God. Another word, worship ni serve, isn't it? Worship, you shall serve the Lord, yes. NKJV. You shall serve the Lord your God, and he will bless your bread and your water. Praise the name of the living God. That is one benefit. When you serve God, Bwana asifiwe. He will bless your food. He will bless your water. Na food ni wakati hauna chakula, Mungu, God will provide for you. That is what it means there. He will bless your food. He will bless your water. Bwana asifiwe. Another benefit. He will take away. He will take away. And I will take away sicknesses away from the midst of you. Bwana asifiwe. Ataondoa magonjwa. Bwana asifiwe. When we serve God. Kuko na magonjwa mingi sana these days inatuattack. But when we are serving God, Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Mungu atayaondoa. Bwana asifiwe. 26 verses 26. No one shall suffer miscarriage or be barren in your land. That is another benefit. No miscarriagement. I will fulfill the number of your days. Brethren, if you want to live long, kama mimi, I want to live long. Many years here on earth. Nitangaze wema wa Mungu. Bwana asifiwe. I want to live many, many years. And one of the criteria ya kukaa maisha marefu, tumikia Mungu. Bwana asifiwe. Tumikia Mungu. Tumika katika nyumba ya Bwana. Be faithful in the house of God.
Even when it comes to giving. Wengine hawatakangi kusikia giving. Bwana asifiwe. But I want to challenge you today. Be a giver. Mimi sikufikiria God can change. Can change is what? Yaani Mungu anaweza kupandisha his will. Vile amekupangia, kumbe Mungu anaweza kubadilisha. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Nilisoma neno la Mungu. Nikaona kumbe Mungu anaweza hata kuchange his will. Vile amekupangia apandilishe. Just because of faithfulness. Bwana asifiwe. Wacha tuangalie neno katika we go to Isaiah chapter 38. Isaiah chapter 38 from verse 1 to 5. Wacha tusome. In those days Hezekiah was sick and near death. And Isaiah the prophet, the son of Amos, went to him and he said to him, Thus says the Lord, set your house in order, for you shall die and not live. Number verse 2. Then Hezekiah turned his face toward the wall and he prayed to the Lord. Verse 3. And he said, Remember now, O Lord, I pray. I have walked before you in truth and with a loyal heart, faithfulness, and have done what is good in your sight. And Hezekiah wept bitterly. Bwana asifiwe, continue. And the word of the Lord came to Isaiah, saying, Go and tell Hezekiah, thus says the Lord, the God of David, your father, I have heard your prayer. I have seen your tears. Surely I will add to you days 15 years more. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Si ame change the will. Amepandilishia Hezekia nini will. Amemuongezea maisha. Bwana asifiwe. Because ameenda akainua kazi yake katika nyumba ya Bwana. Wakati umeenda umeinua kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. One day I was unwell. Mimi sijui shetani ananipiganga mimi na magonjwa, lakini ameshindwa. I belong under my feet. Bwana asifiwe. One day, I think it was 2018, after the death of my husband. My husband alikufa 2016. Kukaa aia ndiye huyu. Nimepatwa na magonjwa. Eh? Nimeenda hospitali, sipati nini nafuu. Nimeenda, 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 nimeenda. Ni pastor akiita naota ku, naombewa, siponi. Brethren, nikahangaika. Nikasikia nimefika mwisho. One day, sema one day. Nilikuwa nimetoka kazini tu naenda tu hivi. Bwana asifiwe. Nikasikia nyuma yangu, enda kesha. Nikauliza, ni sauti ya Mungu ama ni yangu? Nikasema, whether ni yangu ama ni ya Mungu nitaobey. Praise the name of the living God. Kwa sababu ni ya Mungu, labda ni ya Mungu. And that day, it was on a Wednesday. I called the caretaker. Alikuwa Sami. Bwana asifiwe. Nikamuuliza, Sami, unaweza kunisaidia na key? Because I want that Friday niende kesha. Akaniambia, ma'am, kukwata na watu wanaendanga kesha Fridays. So I came. And it was my first kesha. Bwana asifiwe. Mimi sikuwa nimeenda kesha. Mimi sikuwa hata najua sasa nikienda kesha nitaomba aje. Praise the name of the living God. But I came to kesha. Nikakunja. Nilikaa pale, Kendi amekaa. Kendi yule. Bwana asifiwe. Saa 2. Nyuma kulikuwa na watu wa kwaya, I think ni Margaret. Walikuwa na hapo nyuma na Pipi ya Gashiri walikuwa hapo nyuma. Mimi nikaketi pale nikauliza Mungu, sasa mimi sasa nitaanza aje? Nikijiuliza hivi, Gashiri akaingia na sikuwa namjua kwa sababu I was a bit new because nilijoin this church 2010, 2011. So sikuwa najua hata Gashiri. Akafika pale akaniuliza, "He, mamu, umedecide kutujoin?" Sikumjibu kwa sababu najua yale napitia. Brethren, nilikuwa nimefika mwisho. Nilikuwa naumwa. Eh? Nilikuwa naumwa. Nilikuwa nashindwa nitafanya nini. Ananiuliza, "Umetujoin?" Hata sikumjibu. Akaniambia, "Mamu, hebu twende pale juu." Tukaenda pale juu, pale akina Mama Jacqueline wameketi. Praise the name of the living God. Tukaketi, tulikuwa hata na Papa Aiso. Sikumbuki hao wengine, Margaret na bwana ya Margaret Gitonga. Tukaketi pale. Mimi hata sikuambia, tuliambiwa tusalimiane na tuseme testimony what God has done for you that week. Sasa mimi sikuwa nakunja, so sikusema anything, niliwasalimia tu, Bwana asifiwe, hivyo tu, na nikakaa. Brethren, tukaanza maombi. Kulikuwa na mtaratara ya maombi, tukaomba, tukaomba. Mimi hata kuomba si sasa nashindwa hata nitaomba nini, but there is power when you are in the house of God, when you are in the presence of God. Praise the name of the Lord. Usiate kunja katika nyumba ya Bwana. This is where your blessings are. Praise the name of the Lord. Brethren, let me tell you, the following, that is 5. Nilisikia sina kauchungu, sina nini, mizigo yote kama yote imewekwa chini. Nikienda nyumbani, nikaambia Mungu, asante Baba, si umeniponya kwa sababu ya hii nyumba yangu. Sasa nafikiria nyumba yangu vile imekaa na uchafu, hata kateni sioshi, hata pesa sina ya kuandika watu. Leo hii makateni yote yote nitatoa nikiosha. So nikafika nyumbani 6, nikaenda nikaanza kutoa. Wengine wanajua nyumba yangu vile iko. Timothy unajua. Nikatoa, nikatoa, nikatoa. Kufika kwa dining table, nikienda kutoa hivi, halala, nyoka, snake imejikoil. Nikapanda, nikastep kwa nini, kwa chair ya dining table. Nikastep. Nikaiambia, wewe snake, umenifunga miaka hiyo yote, nimekuwa kilema hiyo miaka yote, sai nakufunga katika jina la Yesu, and you are dying now together with all your missions. Niliitana Jesus wakati niliona Jackie akiwa bedroom akatoka, akaniuliza, "Mom, ni kwa nini umeita Jesus?" Akaenda, nikamwambia, hebu angalia through the window, kuko na ka window ka kitchen mahali tunaweka chakula tukipatiana kwa dining table. Akastep kiti kwa nini, kwa kitchen. Akaangalia, akaiona, akaniuliza, "Mom, na hiyo utaua?" Nikamwambia hii inakufa katika jina la Yesu Kristo. Hii inakufa leo. Nikamwambia enda store. Mimi nakuanga na maembe na nakuanga na mandawa ya maembe, na mandawa ya maembe inakuanga kali sana. Nikamwambia niletee, akaniletea through the window. Saa hiyo singe step chini, nime step kwa nini? Kwa chair. Nikamwambia nipatie, akanipatia. Nikaanza kuimwagilia, nikaanza kufanya hivi, inaenda kuko na kafrinji kako hapo tu, inataka kuingia, nikaimwagilia, nikaimwagilia, ikaisha nguvu. Nikamwambia sasa enda uniletee kijiti. Akaenda nje akatafuta, akaniletea through the window. Nikaigonga 1 2 3, ikakufa. Ilikuwa kubwa sana. That was the end of my problem. Mpaka kwa leo sijawahi kukunywa dawa. 2018. 2018. Shetani alikuwa anataka kuniua na witchcraft. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. This word works. The word of God works. Neno la Mungu linafanya kazi.
Brethren, wacha tuamini neno. Jesus said, "The things that I do, you can do more." Praise the name of the living God. If only you believe the word of God. Believe the word of God. Be the doer of the word of God. And you see wonders. Bwana asifiwe. Mimi bado nangonjea, kuko na ingine nangonjea. And I know it is coming to pass. Na nitakuja kupeana testimony hapa. Praise the name of the living God. Wacha tusiregee katika nyumba ya Bwana. Wacha tusiregee katika kazi ya Bwana. There is a God in heaven. Anasema he is not unjust that he may forget the work you are doing for him and the work you are doing for the brethren. Bwana asifiwe. He is not unjust. Our God is very faithful. Wacha tusome pia Job. Job 36:11. Inasema if you obey, say obey, obeying the word of God and serve him, they shall spend their days in prosperity and their years in pressure. Do you want to be prosperous? Do you want to live nini with pressure? Praise the name of the living God. Unataka maisha yako yanawiri? Just serve God and obey God. That is the key. Aliambia Joshua, "Joshua, my servant, if you obey my word and meditate upon my word and do according to it, you will be prosperous." You are the Joshua of today. Obey the word of God. Serve God and you'll be prosperous. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Na ikiwa utakuwa prosperous, enda umuulize, enda katika nyumba ya Bwana. Let us go to Psalms 41. 41. Psalms 41 from verse 1 to 3. Blessed is he who considers the poor. The Lord will deliver him in time of trouble. Bwana asifiwe. They are poor in the house of God. And the poor stand even for needy. There are needy cases in the house. Bwana asifiwe. Na Mungu anasema kubarikiwa ni yule anaangalia wale wako na shida. Bwana asifiwe. And the benefit is the Lord will deliver them in time of trouble. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako usiignore wale hawana, usiignore masikini ama poor. Bwana asifiwe. Wasaidie. Praise the name of the living God. Ukiona mwenzako ako na shida, msaidie katika nyumba ya Bwana, msaidie. Ikiwa ana chakula na wewe uko na chakula, give that person. Bwana asifiwe. It is a way of serving God. Na Mungu atakukumbuka in time of trouble. Bwana asifiwe. When you are going through trouble, Mungu atakukumbuka. Bwana asifiwe. Mashinda ni aina nyingi. Unaweza kuwa uko na chakula lakini uko labda na kitu ingine. Bwana asifiwe. Mtoto wako amelegea, that is a trouble. Praise the name of the Lord. And God will remember you because umekumbuka mtu akiwa na shinda, mtu akiwa na nini. Bwana asifiwe. So let us help one another. Praise the name of the living God. 2 verse 2. The Lord will preserve him. Praise the name of the living God. Mungu atakupreserve. He will protect you and keep him alive. Bwana asifiwe. When you consider the poor, that is another benefit. The Lord will preserve you. Imagine, Mungu atakupreserve, atasema huyu hawezi kukufa haraka kwa sababu huyu ananisaidia. Unasaidia Mungu. Unajua wakati unasaidia masikini, you are co-working with God. Mnatembea na Mungu, mko pamoja na Mungu. Wewe ni mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Wewe ni mkono wa Mungu. Praise the name of the living God. Mtu mwingine akaniandikia akaniambia, Finji, unajua labda wewe ni mkono wa Mungu kwangu. Bwana asifiwe. Wewe labda ni mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona a needy case, usifunge macho. Eh? Praise the name of the living God. Usifunge macho. Eh? Usipretend. Saidia. Praise the name of the living God. Ukisikia mwenzako ako hospitali, enda umtembelee. Eh? Saidia na Mungu atakukumbuka wakati utakuwa na shida. Unaweza kufikiria umejitoshelesha, lakini hakuna kujitoshelesha katika hii ulimwengu. Utahitaji Mungu hata utahitaji mtu hata wewe. Kwa hivyo ukiona a need in the church ama kule unakaa, just help and God will remember you in time of trouble. That is one of the benefits. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Rikaya maraboshando rikayama. The Lord will preserve you and keep him alive. Utakufa ikiwa unasaidia. Utakaa maisha mengi. Bwana asifiwe. And he will be blessed on the earth. Utabarikiwa. Huwezi ukakosa when you are remembering the poor, when you are remembering the needy, huwezi ukakosa. You will not deliver him to the will of his enemies. Bwana asifiwe. Hata kuachilia kwa maadui. Praise the name of the Lord. Number 3, the Lord will strengthen him on his bed of illness. Imagine wakati uko mgonjwa. Praise the name of the Lord. Mungu atakukumbuka. Eh? Mwenyezi Mungu atakukumbuka. Atasema nitakumbuka Marete, Pastor Marete, kwa sababu ya vile anasaidia masikini, na atakutoa katika hiyo bed. Praise the name of the Lord. Atakutoa. Atakuponya. Bwana asifiwe. If you consider the poor, if you consider the needy, God will remember you in your sick bed. Wakati you are helpless, God, Mungu atakutumia malaika. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Hawezi akakuacha. Hawezi. Praise the name of the Lord. Ukiwa mtu wa kusaidia wale wengine, God will never leave you. God will always remember you. When you are sick, God will be always there for you. Atakumbuka. Bwana asifiwe. Atakumbuka yale unatendea watu. Na utamalizwa na hiyo ugonjwa, kwa sababu you are a partnership with God. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. You will sustain him on his sick bed. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise the name of the Lord. Those are the benefits. Na kuko na nyingi, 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 nyingi. Bwana asifiwe. Nikipata nafasi tutaendelea. Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema.